Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, leo ni siku ya 25 mwezi ni wa pili mwaka 2019. Siku zinakwenda kweli kweli, sio kitoto, na ni siku nyingine ya Jumatatu Blue Monday ambayo mishemishe michakato inaanza kupambana kwa takribani siku 5-6 hivi kabla ya kuikuta tena Jumapili na weekend na mambo mengine mengi. Kwa hivyo karibu sana muungwana, tuweze kusikia kile ambacho kimechapishwa magazeti yetu ya Tanzania, hasa katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Nitaanza kulikamata gazeti Tanzania Daima mikononi mwangu. Tanzania Daima, sauti ya watu. Habari kubwa kabisa ni ile inayosema wauza nyama kugoma leo, kuna alama ya kuuliza hapo. Mtaka ampiga stop DC kufyeka mahindi, Yanga yavunja mwiko tena, Mdee aweka msimamo mzito polisi, afunguka kila kitu alichohojiwa, ataka wamrudishie simu yake. Askofu KKKT yamemkuta ajali nyingine tena yashtua taifa. Habari picha kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaonekana Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kupitia Chadema. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Leicester City yamtimua kocha Claude Puel, alafu Yanga yavunja mwiko tena, Club Africa zampapatikia Athens. Gazeti Tanzanite ukurasa wa mwanzo linaandika daraja jipya kuingiza bilioni 117 ni kwa kipindi cha miezi 30 cha ujenzi wa mradi huo. Ni New Salenda linalounganisha Coco Beach Aga Khan litakuwa na uwezo wa kupitisha magari 55,000 kwa siku. Ndoo 226 zenye sampuli 883 za madini ya dhahabu zakamatwa. Mkuu wa shule matatani kwa kumbaka mjukuu wake shambani. Majaliwa, tutatekeleza ahadi zilizoahidiwa na rais. Ukurasa wa mwisho gazeti Tanzanite linaandika Selemani Matola natambua ugumu wa Simba, tutapambana. Yanga yatinga robo fainali, yaipiga Namungo 1-0. Gazeti Nipashe, mwanga wa jamii, baba afurahia mwanaye kufungwa kwa miaka 30, vifo 25, ajali 7, miezi 9, magari serikali. Nyingine yaua 9, gari likitumbukia mtoni. Yaliyomo humu kuna Siro, mauaji ya watoto yatagharimu fedha nyingi. Adedi aingia matatani mbele ya waziri mkuu. Kafu Maalim Seif kwenda kwa CAG. Ndoo 226 za naswa sampuli ya dhahabu. Kiama waliojimilikisha mali za NMC cha karibia. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Yanga yatinga robo fainali FA, Adams Zam ya Lipuli ya kufia Samora asema Simba sasa ni kuvuna 3-3 kabla ya kuwafuata wa Algeria huko. Gazeti Uhuru ukweli daima linaandika CCM yatoa onyo lingine zito kwa waliojipangia safu uchaguzi ujao. TANESCO yaelezea sababu za kukatika umeme. Fainali za AFCON 2000 fainali za AFCON Under 70 kujaza noti wa Tanzania. Wageni 1000 wanatarajiwa kutua nchini na kuingiza mabilioni kwenye mazungumzo kwenye mzunguko wa fedha. Wafanyabiashara wajiweka sawa. Wadau wamshukuru JPM kwa kuziunga mkono, wakisema bila serikali yake fursa hizo zingeishia Afrika Kusini ambao nao walipambana kuziandaa. Kabumbu la Afrika laja Tanzania, kilichojificha ajali iliyoua 9 mtoni. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Makambo aipeleka Yanga robo fainali, kiwango cha Mkuna Amunike, Samatta awafunda Serengeti Boys. Habari kwa gazeti Habari Leo ukurasa wa mwanzo linaandika Zambi aeleza fursa lukuvi za lukuki za uwekezaji mkoani Lindi. Serikali yapata pigo tena la ajali. Wafanyabiashara 9 wa Wizara Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi wapoteza maisha Ifakara. Samia awa mkali mimba za utotoni. Mpogolo abana wanaoteua majina kwa upendeleo CCM. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika, kabla ya ukurasa wa mwisho linaandika Majaliwa ahadi za JPM kutimia asilimia 90 ifikapo 2020. Makambo aivusha Yanga FA. Ukurasa wa mwisho linaandika Mbosso amkana Aslay, Makambo aivusha Yanga FA, Athems asema kazi bado ngumu. Gazeti Raia Mwema linaandika Chadema kimya kimya Nchi nzima. Muda sasa unazungumza kwa Zana Coulibaly. TAKUKURU yatoa onyo, bora Afrika iondoke na mfumo wa kumtegemea mtu mmoja. Kesi ya wastaafu Afrika Mashariki yazalisha watetezi na mawakili bubu, wasomi wakatisha tamaa vijana. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika muda unazungumza kwa Zana Coulibaly. Gazeti la Jiji ukurasa wa mwanzo linaandika majonzi kwa taifa, ajali zaua watu 28 ndani ya saa 72, tuzo za wasanii 2019 zaibua taharuki, Majaliwa tutatekeleza kwa 90% ahadi za rais ifikapo 2020. Gazeti hili la Jiji ukurasa wa mwisho linaandika Simba Yanga za mponza Plujim Azam, Yanga yatembeza kichapo Lindi. Gazeti Mwananchi ukurasa wa mwanzo, ajali gari za serikali zaua watumishi 22 ni ndani ya miezi 9 baada ya wengine 8 kufariki Morogoro juzi. Wakurugenzi wa Mtibua Majaliwa, polisi yawaonya mwanafunzi aliyetoweka. Rais Korea mfuata Trump kwa treni yenye silaha. Mirathi ya bilionea Ulomi yagonganisha mahakama. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika wadau wafunguka fukuza ya makocha Azam, Makambo aituliza Namungo. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumatatu ya leo, jinsi wafanyabiashara 9 ardhi walivyopoteza maisha. DC jinsi wafanyakazi 9 ardhi walivyopoteza maisha. DC aeleza dereva alivyosababisha gari kutumbukia mtoni. Halima Mdee aachiwa kwa dhamana polisi. Kimeta achaua watu 5, ng'ombe 21 Kilimanjaro. Ukurasa wa mwisho gazeti hili linaandika Lionel Messi afikisha hat-trick ya 50, Makambo aipeleka Yanga robo finali shirikisho, Simba watinga Iringa kibabe. Gazeti Majira ukurasa wa mwanzo, chanzo cha ajali watumishi 9 chatajwa, sampuli za madini za kamatwa Mwanza ni 883 zilizokuwa kwenye ndoo 226. Mkuu wa mkoa wa Mwanza aingiwa wasiwasi, azishikilia hadi kitakapoeleweka. Kasi ya mimba ya mtikisa makamu wa rais. DC Meatu apigwa marufuku kufyeka mashamba. Polisi wamng'ang'ania mbunge Halima Mdee. Gazeti Fahari Yetu linaandika Zahera adai Yanga bilioni 4.6 za mishahara. Vijana Chadema waratibu maandamano nchi nzima. Benson Kigaila atajwa kuhusika kuhamasisha waungana vijana wote wa vyama vya upinzani. Majaliwa ifikapo 2020 ahadi zote zilizoahidiwa na rais zitakuwa zimetekelezwa kwa 90%. Alafu gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Matola natambua ugumu wa Simba, tutapambana. Zahera aidai Yanga bilioni 4.6 za mishahara, Yanga yatinga robo fainali shirikisho. Sasa itakuwa inapendeza kama tukikamata walau magazeti ya kimichezo na burudani hapa ili tuweze kuyasikia naye ameandika kitu gani. Tutaanza kulikamata gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa lenyewe linachapisha taarifa isemayo Mo Dewji aweka historia Simba, aiunga klabu hiyo na Al Ahly ya Misri ni baada ya hafla ya chakula cha usiku da sasa Simba kuendeshwa kisasa, waganga njaa imekula kwao. Yanga shabash ya itungua Namungo FC 1-0. Kombe la ASFC ya NASA kombe la Mido, wauliza kituo kinachofuata waambiwa ni Kirumba. Man U Liver hakuna mbabe. Kagere azidi kuwapa kiburi Simba. Ukurasa mwisho gazeti linaandika wametulizwa, Liverpool ya kwa kisiki kwa Man United, Arsenal ya ua 2-0, Leicester City ya timua kocha. Haya, gazeti jingine hapa bwana, yes, tulione Mwanaspoti lenye linaandika Athens Zahera kazi ipo hapa tu, Mabona tabu iko pale pale, Makambo aacha shangwe Namungo, rekodi ya vunjwa, Shaka aomba po kwa Emer, cheka jamani, maisha ya jela si mchezo, Kagere aliamsha mapema Simba. Ukurasa mwisho linaandika mwacheni Waise amkiingia kifua Sari ahoji mbona Yunai Haguswi. Ligi ya England, Chelsea, Tottenham, haya kila kitu kiko hapo bwana. Ni hayo tu ndugu yangu katika sehemu magazetini hapa Gilly Bonny Online TV. Kila siku asubuhi usisahau kwamba tunaweka magazeti haya na unakuwa unayapata moja kwa moja. Unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba unakuwa mwanafamilia kwa kubofya kengele ya notification, alafu una subscribe, una like na kucomment taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka kama hizi na nyinginezo. Mimi naitwa Gilbert Boniface, nikutakie Jumatatu njema ambayo inaanza na pilika pilika mpaka kwenda kuikamata tena weekend. Mungu akubariki sana Muungwana popote pale ulipo, sisi tukupenda sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.